Hadi CAF wameupitisha. Lakini ukiangalia ligi mpaka sasa mko nafasi ya 11, ligi ya wanaume mmecheza mechi 10 mna pointi 9, yaani mnalingana kabisa na mechi ambazo mmecheza, pointi chache sana. Pengine kwa msimu huu JKT Tanzania kipi ambacho inakwamisha? Kwa sababu kama wachezaji mna wachezaji wazuri, wakiingia uwanjani wanacheza mpira mzuri, lakini matokeo ndo hayapatikani.
Ya kwanza ni kusahihisha, tumecheza mechi 9 mpaka sasa, tuko nafasi hiyo ya 11, na kila Mtanzania anakiri kwamba JKT Tanzania ni timu bora na wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira na wapambanaji. Mimi niseme tu kwamba tuko katika hiyo nafasi. Haya masuala mengine kwenye mpira nadhani huwa ni bahati, mwenzio kukuotea na mambo mengine, na ninyi mnajua kwamba kwenye soka uwezo unaweza pia ukaenda na bahati. Unaweza ukawa na uwezo ukamiliki mpira lakini bado ikaonekana umeshindwa kumfunga yule ambaye alikuwa na uwezo duni kwako. Pia inawezekana tu makosa madogo madogo, aidha unatengeneza nafasi unashindwa kuzitumia vizuri, umakini tu wa kumalizia zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Sasa hilo ndilo ambalo benchi la ufundi linapambana naye. Tuna benchi la ufundi lenye wataalamu sana. Mwalimu kocha wetu mkuu Hamadi Ali ni miongoni mwa Watanzania makocha wenye ubora wa hali ya juu sana. Ukiwataja makocha wawili watatu bora wa soka wazawa Tanzania bila kumtaja Hamadi Ali, wewe utakuwa na matatizo ndani ya fikra. Kwa hiyo tunaamini kwa ubora wake alionao kocha wetu Hamadi Ali, tunapokwenda kuanza ligi hii ambayo kwa sasa imesimama, tarehe 24 tutakuwa Meja Jenerali Isamuhyo tukiwaalika Tanzania Prisons.
Ndio.
Tunahitaji kuonesha na kuendelea kuwa katika ule ubora ambao utawafurahisha wapenzi, wadau na mashabiki wetu kwamba kweli hii ndiyo JKT Tanzania tunayoitarajia, tunayoijua, tunayoifahamu, na hiki ndicho tulichokuwa tunakihitaji. Bado tumesimama kwenye malengo yetu. Nina imani malengo hayo ligi itakapokuwa inakamilika, basi mshahara Mwenyezi Mungu atajalia.
Malengo yenu ni yapi kwa msimu huu?
Unajua, naweza ukawa na malengo hayo, lakini Mwenyezi Mungu naye ana nafasi kubwa katika kutimiza hayo malengo. Kwa hiyo juhudi zetu, uwezo wetu, tukitegemea pia nguvu za Mwenyezi Mungu, ligi hii inapomalizika, malengo yetu makuu tumalize tukiwa miongoni mwa timu 4 bora, na hilo linawezekana kwa sababu uwezo tunao na kila mmoja anajua uwezo wa JKT Tanzania katika kusakata kandanda.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, moja la kumalizia kaka Masau, baada ya bodi ya ligi kutangaza ya kwamba Yanga ameruhusiwa kutumia uwanja wa KMC, niliona CEO wa JKT Tanzania akisema ya kwamba, akiposti akisema ya kwamba uwanja wa Jenerali Isamuhyo ni uwanja wenye nyasi asilia, kwa hiyo hata hizi timu kubwa mbili zina uwezo wa kukaribishwa pia kutumia uwanja huo wa Jenerali Isamuhyo. Ni kweli JKT pia mna wakaribisha wakubwa hao wasibanane hapa waje kutumia uwanja ambao wenyewe mnautumia?
Ule uwanja upo kwa ajili ya kutumika kwenye kucheza mpira, na sisi hatubagui kwamba nani autumie nani asiutumie. Yeyote ambaye atakuwa tayari tukakubaliana, basi yuko tayari kuutumia katika mechi zake za nyumbani. Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao ni maridhawa, ni bora sana kwa sasa katika soka la Tanzania. Kwa hiyo hicho alichokizungumza CEO ni sahihi, kwa sababu ni uwanja ambao unatumika kwa ajili ya timu kucheza mpira uchezwe pale. Kwa hiyo yeyote atakaye akafika akaleta maombi yake, tukazungumza, tukakubaliana, tutautumia uwanja ambao ni bora sana sana.
Pengine kuliko viwanja vingine vyote ambavyo naviona kwa sasa katika mambo mengi.
Masau, ligi unaitazama vipi ligi kuu ya NBC?
Ni ligi ngumu, ligi na ushindani, na nadhani katika kufuatilia tu mwenendo wa ligi yenyewe unaona hakuna mtu ambaye anasema mimi sifungwi. Huyu anafungwa leo, mwingine anafungwa kesho. Kwa hiyo hiyo hali tu inadhihirisha kwamba hii ligi ni ligi dume kweli kweli. Kwa hiyo lazima upambane, lazima ujiandae. Ile kusema tu kwamba mimi naweza, sijui ni ngumu sana mimi kufungwa, kauli hizo sidhani kama ni za watu wa mpira. Lakini kwa hakika mnapokuwa kwenye mashindano, hasa katika mpira huu wa miguu, hakuna timu ambayo huwa haifungwi. Hata huko kwa wenye mpira tumekuwa tukishuhudia. Huwa na kumbukumbu ya Brazil, kombe la dunia, tena wako nyumbani. Na mimi kipindi hicho kwa naipenda sana Brazil. Siku hiyo nilipata shida sana. Ilipigwa goli 7 nyumbani, kama mna kumbukumbu hiyo. Ilipigwa goli 7.
2014.
Ilipigwa goli 7 pale. Sasa nani asiyejua ubora wa Brazil katika kucheza mpira? Walifungwa. Kwa hiyo kwenye ligi za aina hii za ushindani, ukifungwa tulia tu, tafakari ni wapi umekosea, jipange kwa ajili ya mechi nyingine. Lakini sidhani kwamba kuna timu inaweza ikajihakikishia kwamba mimi sifungwi, mimi sifungwi. Kwa kweli hilo kwenye ligi hii ya kwetu ninavyoiona vigumu sana.
Vipi Mpapaso Square bado unaendelea kwa mashabiki wa JKT Tanzania? Pengine
Sasa hivi tuna kitu tunaita double K, kichapo cha kizalendo. Sisi ni wazalendo, tunachapa kizalendo. Kwa hiyo hilo ndilo tulilonalo kwa sasa, na tunasema kuanzia hapa sasa kuelekea huko, kichapo cha kizalendo hakiepukiki. Wewe ukisikia tu napambana na JKT Tanzania, jiandae kuchapa kizalendo na wazalendo.
natamani kujua kinakuwaje hicho kichapo cha kizalendo.
Ndo subiri utashuhudia kwamba wazalendo wanachapaje kizalendo. Ukiwa uwanjani utachapa kizalendo. Sisi ni wazalendo. Kwa hiyo hizo taa zitafungwa. Zitafungwa na kila kitu ambacho kinatakiwa kiwepo kwenye ule uwanja kitakuwepo. Vile yani mazingira, miundombinu yote yanayotakiwa kwenye uwanja wa mpira wa miguu pale Meja Jenerali Isamuhyo, baada ya muda mfupi hautakuwa una miss chochote. Kwa hiyo ndo sababu nikasema tunahitaji ule uwanja, malengo yetu Meja Jenerali Isamuhyo uwe miongoni mwa viwanja bora, si Tanzania, Afrika.
Sasa turudi sasa kwenye ligi kuu ya wanawake. Tumeona leo Simba Queens wamepata ushindi bao 1-0 dhidi ya Yanga Princess na wamechukua alama tatu muhimu kwa kweli. Simba Queens wamekuwa ni wapinzani wenu wakuu kabisa wa ligi ya wanawake. Vipi kwa upande wako unaonaje performance ya mchezo na mwenendo wao kwa ujumla?
Mimi nimekuwepo, nimeuangalia mchezo, wamecheza kwa kiasi chao, ndio uwezo wao.
Kiasi chao kwa maana ipi?
Kila timu imeweza inavyoweza, na ndio sababu nasema ndio uwezo wao.
Ni mdogo au mkubwa?
Kila timu. Wewe nadhani ulikuwepo na umeuona mchezo huo, ndio mchezo wao.
Kwa upande wako unaonaje uwezo wao na uwezo wa timu yao?
Sasa ili ujue kwamba uwezo wao ukoje na uwezo wa timu yangu ni pale tutakapokutana. Na ninashukuru kwamba kwenye ngao ya jamii tumekutana na uliona ni nini kilifanyika kama ulifuatilia. Sisi ni mabingwa wa ngao ya jamii na tunahitaji tuendelee kufanya vyema, na Watanzania wanajua na Afrika inajua kwamba Tanzania JKT Queens katika soka la wanawake ni bora kuliko timu nyingine zote. Hilo halina kificho. Yeyote ukimuuliza huko kwa wenzetu watakwambia kwamba Tanzania timu bora ya wanawake JKT Queens. Na hii timu imecheza mbali sana. Msimu uliopita Kuwa bingwa wa CECAFA, tukaenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika.
Mchezo Afrika.